Mkoi TV.
Baba anapokuwa bado ana nguvu, yupo kazini, ni mkulima au anafanya biashara, huwa anakuwa na nguvu ya ushawishi mkubwa sana kwenye familia yake. Familia humsikiliza, humjali na kumpenda, na huzingatia na kutambua uwepo wake. Tatizo huanza pale baba anapozeeka, nguvu za uzalishaji mali zimekwisha au amestaafu, na pale watoto wanapokuwa wamekuwa watu wazima, wameanza maisha yao. Hapo ndipo mambo kwa baba huanza kuharibika na kupewa kisogo na wanaye. Mkewe huanza kumchukulia poa, ile heshima aliyokuwa akipewa huanza kupungua taratibu. Baba hasikilizwi tena kama zamani. Isitoshe, anakuwa hahusishwi sana tena kwenye mambo ya mkewe, sababu hata akiambiwa atasaidia nini na pesa hana. Badala yake, mkewe huanza kuwafanya watoto kuwa washirika wake zaidi na kumweka kando mumewe. Baba anaachwa pembeni. Mama huanza safari kwenda kwa watoto, huko hukaa sana. Baba kaachwa nyumbani peke yake. Watoto wanamgombea mama aende kwao, lakini baba hakuna anayemtaka. Watoto wanasahau kwamba upendo ulionekana kwa mama kuanzia malezi, mavazi, chakula, alitafuta baba. Elimu yao ilitokana na baba. Kupendeza kwao, afya yao ilitokana na baba pia. Mama yao kupendeza kwake kulitokana na baba. Mama alikuwa mama wa nyumbani. Baba alikuwa mtu wa kazini, anatoka alfajiri, anarudi usiku amechoka nyanga nyanga. Safari za kibiashara huku na kule, hakulala nyumbani akiipambania familia. Sasa wakiwa nyumbani na mkewe, simu toka kwa watoto asilimia 80 anapigiwa mama. Baada ya maongezi marefu ndio baba anapewa simu, anasalimiwa dakika 2, imeisha hiyo. Baba simu anayo, ila haoni simu za watoto wakimpigia, na wakimpigia ni kwa sababu maalum. Tena maongezi huwa mafupi, hawana muda naye. Baba anajikuta anakuwa mpweke sana, anakuwa mgeni kwa familia yake mwenyewe. Wale ambao alimalizia nguvu zake za ujana kuwatafutia maisha hawana muda naye tena. Wanaanza kuiharibu na kuitenganisha ndoa ya wazazi wao. Pale baba anapokuwa anahitaji sana faraja ya familia yake, sababu ameshazeeka, familia humpa kisogo, upweke unamsonga, mawazo humsonga. Hili hupelekea kinga ya mwili kushuka na kufanya iwe rahisi kushambuliwa na magonjwa, na haichukui muda mrefu baba anauawa na watoto wake mwenyewe. Hatimaye anafariki. Familia watalia, watachapisha matisheti, watatoa mapesa kumnunulia sanduku la gharama na kumjengea kaburi la gharama. Mitandaoni watamposti sana, lakini alipokuwa hai no one cares. Hii ni laana kubwa kwa watoto. Wanapanda mbegu mbaya ambayo nao watavuna kwa watoto wao. Wewe mtoto unayefanya hayo, tubu, acha kabisa, jirekebishe ili ujiponye na laana hii. Tuwajali baba zetu, walijitoa sana na kujinyima sana kufanya tufike tulipo. Ni dhambi mbele ya Mungu, tena ni laana kubwa sana kuwapuuza baba zetu. Wakati unaendelea kumsifia mama yako kuwa ni bora, msifie hata baba yako kwa kuwa alikuchagulia mama yako aliye bora.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mtangazaji, bila kusahau FM Radio pamoja na Mkoi TV. Pia asante sana kaka Living, yani kwa msimu huu wa mvua, barabara mbovu, tope, lakini umepoteza muda wako kuja kunisikiliza, pia kusikiliza mkasa ulionikuta. Nashukuru sana kwa hilo. Yaani kwanza nikuombe samahani. Yaani mimi hapa nilishachukua uamuzi wa kujiua na nilishanunua kabisa vitu vya vifaa kabisa vya kujiua, lakini kwa neema ya Mungu mpaka nimefika hapa naongea, naeleza mkasa huu kwa wanawake wenzangu wapate kujifunza yalionitokea mimi.
Nashukuru kwa hilo. Kwa sababu ya ukatili niliofanyiwa na boyfriend wangu, ni kitu ambacho sicho kizuri, sio kwangu mimi tu, hata kwa jamii yote. Mimi kufika hapa nimekuja kuelezea vitu vilivyonikuta, mkasa ulionikuta kwa huyo boyfriend wangu. Kabla ya kuendelea na hii story, samahani ndugu mwandishi. Yaani kwangu mimi binafsi nawachukia sana wanaume. Kuna muda nakaa nafikiria, yaani ningekuwa na uwezo ningewaangamiza wote. Labda angebaki babangu mzazi, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa naye namuona na familia yake mpaka nakuwa anaishi na mamangu na mpaka leo yuko na mamangu. Na ni wanaume wachache sana kwa sasa hivi kuwa hivyo. Kwa sababu ya huo unyama, yani kila mwanaume nitakayemuona mimi naona ni yule yule tu, kwa sababu ya ule ukatili niliofanyiwa. Mimi kwa majina naitwa Mariam Saidi, ni mzaliwa wa mkoa wa Singida, wilaya Ilongero, kijiji cha Mwangaza. Katika familia yetu tuko watoto watatu na mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu. Mimi nimesoma shule ya Mwakabiji. Elimu yangu mimi nimesoma kuanzia awali mpaka form 2. Niliacha kwa sababu yani ya kipato cha wazazi. Niliamua kuacha, nikajishughulisha kwanza na ukulima kwa sababu kijijini hamna shughuli za kujishughulisha tofauti na kilimo. Kutokana na mazingira ya vijijini, unajua tena mwanafunzi ukishaacha shule hauwezi kufanya yani zaidi ya kuchunga, labda kuuza mboga mtaani, kufuga, kulima, ndio kitu nilichokuwa nakifanya kwa wakati huo. Nilikaa nyumbani, nilikaa, lakini mwisho wa siku niliona nimtafute dada yangu. Baada ya kumtafuta dada yangu kuongea naye, akaniambia mdogo wangu, ngoja kwanza, kuna mambo nafuatilia, nikiwa free nitakutafuta tuongee, tujue tunafanyaje. Basi ikawa hivyo. Na huyo dada sio kwamba ni dada yangu mimi nimezaliwa naye, hapana. Ni mtoto wa mamangu mkubwa. Alikuwa anaishi Dar es Salaam. Basi nikaongea naye, nikabidi nimsubiri kwanza akiwa free anitafute. Nilikaa nikajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, kulima na kufuga labda, pamoja na mambo madogo madogo, si unajua tena kijijini kazi nyingi nyingi. Basi nilikaa kwa muda. Nakumbuka siku hiyo akanitafuta. Aliponitafuta akaniambia, mdogo wangu, unaweza ukaja, maana ukishafika tu kazi haziwezi kukosekana. Na mimi nikamjibu basi haina shida, nitakuja. Na kweli nikakaa nikapanga siku, nikaaga nyumbani vizuri. Nikawa nimewashirikisha wazazi wangu kuhusu hiko kitu. Wakaniita, wakaniambia, mwanangu, huko unapoenda ni mjini. Na unavyojua mabinti wa vijijini wakitokaga wakienda mjini ni rahisi sana kuharibikiwa. Kwa kuwa unaenda mikono salama na unaenda kwa mtu ambaye ana familia yake na tunamfahamu, kwa hilo hatuna shaka. Sisi tunakuombea tu kila la heri mwanangu, ujichunge, unapoenda ufanye kinachokupeleka. Tunachohitaji ni mafanikio. Unavyoona kama shule umeacha kwa ajili ya kipato, tumeshindwa kukusomesha, basi afadhali na wewe ukatafute maisha, ujue hata uwasaidie ndugu zako, wadogo zako, unavyowaona kama hivyo wasije wakaacha shule kama jinsi ulivyoacha wewe. Basi kesho yake nikafunga safari, nikaenda. Nilitoka kijijini kwetu mpaka Singida mjini, nikaenda nikalala kwa ndugu zangu pale. Kesho yake asubuhi nilisindikizwa mpaka stendi, nikapanda mabasi ya kuja Dar es Salaam. Nakumbuka nilifika mida kama ya saa 9 usiku. Na kweli dadangu alifanya juhudi zake zote, wakaja na shemeji kunipokea, nikaenda nikapumzika. Mimi dadangu anajihusisha na upambaji, labda kwenye masherehe, send off, nini, yani ni zile vitu vyote vinavyohusika na upambaji, sherehe, nini, maukumbini. Basi nikaenda. Nakumbuka siku hiyo dadangu alikuwa ametoka kwenye mizunguko yake, nimebaki nyumbani. Kwa kuwa sikuwa na, yani ni mgeni kwanza, nilikuwa sipajui. Nikawa nakaa nyumbani tu nasaidia kazi ndogo ndogo. Hiyo siku akaniambia, mdogo wangu, mimi najua hamna kinachokushinda. Ushakuja mjini na kuwa makini, tunaweza tukafanya kitu. Basi nikamsikiliza, tukaongea. Akaniambia, mimi nataka nikupeleke kwenye ufundi uanze kujifunza wewe kama ninavyojifunza. Yaani uanze Kujifunza kupamba kama uje kuwa kama mimi dadako. Na kweli nikamkubalia. Akaanza kunifanyia hizo process zote za kufanyaje, za kuingia kwenye ufundi wa kupamba. Basi nikawa naenda katika huo kujifunza huko, nikirudi akiwa kazini kwake anaweza akaniambia mdogo wangu njoo. Naenda pale namsaidia saidia, kuna baadhi ya vitu nakuwa na vinakili, yani kujifunza yani. Basi sawa, ikawa hivyo. Nakumbuka kuna siku alikuwa na sherehe. Alipokuwa na sherehe na mimi nikawa nimeenda zangu kwenye ufundi wangu huko, nikatoka. Akaniambia mdogo wangu njoo. Nikaenda nyumbani nikajiandaa vizuri, nikaenda mpaka huko. Nilivyoenda huko, nakumbuka ilikuwa maeneo ya Sinza. Nikawa nimeenda kwenye hiyo sherehe, nikawa nimemsaidia baadhi ya vitu. Basi ikawa hivyo, yani kwa jinsi ya uzoefu nilivyokuwa naupata shuleni na nilivyokuwa na nikimwangalia jinsi anavyopamba, anavyonielekeza, kuna kitu tayari nikawa nimejifunza. Ilifika wakati akaniamini, na yeye alikuwa na tuseme kama wanafunzi wake alikuwa anawafundisha. Basi na mimi katika wale wanafunzi wake nikawa kama mkubwa yani, kuwaelekeza labda hapa tunafanya hivi, hapa tunapamba hivi, hapa tuna design kitu fulani. Basi ikawa hivyo. Hata kwenye hiyo sherehe nilivyoenda, yani nilikuwa naelewa kabisa jinsi ya upambaji. Nikawa niko busy na mambo yangu, akaja yani tuseme kama wale sasa mimi ninaowasimamia kuwaelekeza. Akaja akaniambia kuna mtu anakuita. Basi mi kwa akili yangu nikafikiria, kwa kuwa ananiita na ameniona niko kazini, itakuwa anataka yani labda anataka labda ana shughuli yake, labda anataka labda anipe tenda kwenda kumpambia labda. Kumbuka sana hiyo siku akaniita huyo kijana. Baada ya kuniita, dada, samahani kwa kukusumbua na kuona uko busy. Nikamwambia hamna shida kakaangu, hapa niko kazini. Akaniambia basi sawa, na mimi na shughuli yangu, muda si mrefu unaweza ukanipa namba yako tukaja tukawasiliana. Nakumbuka yule kijana akaniambia mnapamba vizuri sana, yaani ukumbi umependeza sana, mnajua kudesign vizuri mno. Na nimeulizia, nimeambiwa wewe ndio kiongozi, yani unawasimamia wote kwa ajili ya upambaji. Mimi nilicheka na nikamuitikia ndio. Akaniomba namba, nikawa nimempa namba zangu. Nakumbuka siku hiyo, hiyo siku hakunitafuta wala kunitumia meseji mpaka nimetoka pale kazini. Kesho yake niko nyumbani. Akanitafuta. Alivyonitafuta yani akupindisha pindisha maneno, akanyoka moja kwa moja. Bwana, mimi nilichukua namba yako, sina sherehe yoyote wala sikutaka kukupa kazi yoyote, kiukweli mimi nimekupenda. Nakumbuka alivyoniambia hivyo, mimi nikacheka. Akaanza kuniambia kwanza wewe ni binti mzuri sana, binti mweupe, una mvuto. Yaani kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Mimi nilichukulia masiara, nikamwambia kawaida mbona. Na ukweli mimi ni binti mzuri, mweupe, najikubali kwa kweli. Na hata kipindi niko shule nilikuwa nasumbuliwa sana. Kijijini sana nilikuwa nasumbuliwa sana. Kiukweli mimi ni mzuri. Basi nakumbuka akaniambia mbona wewe ni mzuri sana? Wewe ni Mwarabu? Nikamwambia hapana, mimi sio Mwarabu, mimi ni mtu wa Singida. Akacheka akaniambia hapana, watu wa Singida wako hivyo. Yaani wewe ni mzuri, ni mzuri sana. Nakumbuka huyo kijana akaniambia hapana, we labda uniambie mamako labda ni Mnyaturu, babako labda ni Mwarabu, hapo nitakuelewa. Lakini eti kusema we ni Mnyaturu kabisa yule original, hapana, we ni mzuri sana. Yaani kwa weupe ulionao ni mzuri sana. Na nashangaa mpaka sasa hivi hauna mtu yoyote anakufuatilia. Nikamjibu hapana. Nafikiri wanawake wenzangu mnajua jinsi wanaume akiwa anatafuta mahusiano, jinsi wanavyokuaga wasumbufu, anakupigia kila mara, anakuchatisha kila mara. Yaani kwa siku anaweza akapiga hata mara 15. Mimi nakusalimia. Natamani tu kuisikia sauti yako kila muda. Nikamwambia basi sawa. Kwa jinsi alivyokuwa ananisumbua nikamkataa, akazidi kunisumbua, kunisumbua, ikabidi nimkubalie. Nikamwambia basi sawa, mimi nitakupa jibu. Akaniambia jibu gani sasa? Kweli utanikubali au unanikataa? Nataka hilo jibu.
Nikamwambia usio na haraka, mimi nitakujibu na jibu sio baya, ni jibu zuri tu ambalo utafurahia. Basi siku zikazidi kwenda. Nakumbuka siku akanitafuta, akaniambia mimi sitaki kukuchezea, mimi nataka nikuoe kabisa uwe mwanamke wangu. Yaani kwa jinsi ulivyo mzuri, sijaona mwanamke yote mjini akufikie wewe. Niambia natamani sana uwe mke wangu, tuwe tuna familia, unizalie watoto wazuri kama ulivyo wewe. Natamani sana na najua nitakupenda. Tutaishi kwa furaha maisha yako yote, tutaishi kwa furaha, kwa amani, kwa upendo wa dhati. Nitakupa kila kitu utakachokihitaji katika maisha yako. Ila tu uwe na mimi, uwe kama mke wangu, mimi nitakuoa, sitokuchezea. Mimi nikamuitikia basi sawa, haina shida. Si unajua tena mahusiano nini, mtu anakuwa karibu na wewe. Mpaka inafika wakati hata kama ulikuwa una mpango naye, kwa jinsi anavyokuwa karibu, mnachati, mnaongea muda wote, saa yote. Basi unaweza ukajiaminisha tu niko mwenyewe, labda kweli ananipenda. Basi mimi nikamshirikisha dada yangu, nikamwambia dada, kuna moja mbili tatu, nimepata kijana. Ni kijana kweli ni mzuri, handsome, mtanashati, yani ni kijana anayependeza kiufupi. Yaani na kwa jinsi tulivyokuwa tunaongea, tunachati, nini mawasiliano kila mara, na mimi nilijikuta nampenda. Baada ya kumwambia dadangu, dadangu akaniambia sawa mdogo wangu, lakini hapa ni mjini. Asije akawa anasema nakupenda nakupenda nataka nikuoe. Mwisho wa siku akakuchezea, akakuzalisha, akakuacha. Nikamwambia hapana dada, nitakuwa na msimamo, nitahakikisha atanioa ndipo nitamzalia au nitaishi naye. Dadangu akanijibu basi sawa, haina shida. Nakumbuka hiyo siku akanipigia simu. Nikamwambia mimi nataka uje nyumbani, uje ujitambulishe, dadangu akufahamu, mimi naishi na dadangu hapa, na dadangu ana mume wake, ni mtu ambaye ameolewa, ana familia yake. Hakusita kijana akaniambia basi sawa, nitakuja kujitambulisha. Mimi dadangu anaishi Mabwepande. Ndio tunapoishi naye na naishi naye vizuri tu, yeye na mume wake pamoja na familia yake. Kwa kuwa dadangu alikuwa ananipenda tabia yangu, jinsi nilivyo, sina mwenendo mchafu. Basi dadangu alikuwa ananishauri kila kitu. Na kuhusu hicho kitu sikutaka kusita kumwambia, nilimwambia. Na yule kijana alipanga siku, akaja akajitambulisha pale. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya furaha sana. Tulipika, tukala, tukapiga story, tukacheka. Basi ilikuwa ni siku ya furaha sana. Nakumbuka yule kijana alizungumza na dadangu akamwambia naomba utaratibu wote. Labda yani kama ni kila kitu nifanye process zote, nataka nimuoe huyu mdogo wako. Basi dadangu alimwambia ni sawa, mimi ni dada yake tu. Lakini kuna wazazi na kuna taratibu zetu, ni mtoto wa kike, kuna mila zetu, lazima tufate mila zetu, na nyie pia kuna mila zenu, lazima mtekeleze mila. Yule kijana alikubali akasema basi sawa, haina shida, nitafanya prosesi zote, ikiwezekana nitafanya kila linalowezekana mpaka nifike nyumbani, nijitambulishe, nitoe posa, mahari. Dadangu akamsisitiza sana, huyu ni mdogo wangu, ni mdogo wangu, nakuomba sana, kama uko tayari kuishi naye, naomba ufuate taratibu zote. Msije mkadanganyana, oh, twende tukaishi, mimi nitaenda nyumbani, nitatoa mahari, nitakuoa, mwisho wa siku mnakuta mna familia nyumbani hawatambui. Yule kaka alikubali, akamwambia hamna shida kabisa shemeji, mimi nitafuata taratibu zote, nitafuata taratibu zote. Basi nakumbuka wakaondoka vizuri, tukawasindikiza, wakaondoka. Basi siku zikazidi kwenda, tunawasiliana, yaani tunakutana lakini hatufanyi chochote, tunakutana labda ananunulia chakula, tunakula, tunapiga story, naondoka. Ikafika wakati na mimi nikahitaji kuwa huru. Sikutaka kuondoka yani kimya kimya wala kutengeneza ugomvi ili kwa ajili niondoke, hapana. Mimi nilikaa na dadangu nikamwambia dada, mimi tayari nishafanyaje, nishapata hela, nahitaji kupanga chumba. Dadangu akaniambia basi ni jambo zuri mdogo wangu, kama umefikia hadi hatua ya kutaka kupanga, sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini kuwa makini sana. Hapa ni mjini, waongo ni wengi, huwezi kumjua mkweli ni yupi, muongo ni yupi.
Kwa hiyo kuwa makini. Basi nikamsikiliza dadangu akanipa nipo mausia hapo. Siku zikazidi kwenda kweli, nikatafuta chumba, nikapanga. Nikatafuta chumba maeneo ya Bunju A kwa masista pale. Nikapata chumba kizuri tu cha bei nafuu, nikawa naishi pale. Ikafika wakati anakuja kwangu, mimi naenda kwake. Akawa anakuja kwangu, mimi naenda kwake. Yaani tukawa tumezoeana kiufupi. Akaniambia mimi nataka niende kwenu nikajitambulishe. Na kweli hilo swala nilimshirikisha dada, tukapanga. Yeye ni mtu wa Songea. Ni mtu wa Songea. Ni wale watu wa kabila la Wangoni. Basi tulipanga vizuri. Nakumbuka hiyo siku ndo siku ambayo alitakiwa aende nyumbani sasa kwa ajili ya utambulisho. Basi tukawa tumejipanga kwa ajili ya safari. Alitaka tuende mimi, dada na yeye pamoja na wazee ambaye aliwatafuta yeye kwa ajili ya kwenda kutoa posa. Nakumbuka vizuri hiyo siku ya safari, akanipigia simu. Mimi nimepata msiba huko Songea, nimefiwa na dada yangu. Kwa hiyo haitowezekana tena kwenda kule, itabidi niende tena kwenye mazishi. Na ni dadangu, ni mtu wa nyumbani, ingekuwa labda hata rafiki nini hapo sawa. Ni mtu wa nyumbani. Nikamwambia basi haina shida, nikampa pole, nikamfariji pale, nikamtafuta dada, nikamwambia dada, ile safari tumeahirisha, kimetokea 1 2 3. Dadangu akaniambia basi hamna shida. Basi tukapiga simu nyumbani kule kijijini, nikawaambia wazazi, jamani mtatusamehe. Tulipanga kweli kuja, lakini muhusika amepata msiba, amefiwa na dadake. Hapa tulipo itabidi sasa tujiandae kwa ajili ya kumsindikiza kwenye mazishi. Basi babangu alitoa pole pale na mama. Basi na kipindi hicho alikuwa likizo. Alivyoenda kule alikaa wiki nzima. Alivyokaa wiki nzima, nakumbuka siku hiyo akarudi, alifikia kwangu. Nikamfariji, nikampa moyo. Basi yani alikuwa ni mtu ambaye ukimwangalia huwezi kuzania mambo aliyokuja kunifanyia. Basi nikawa tumekaa hapo, nikamfariji kwa kweli, nilimpa moyo. Si unajua tena ndo mpenzi, lazima umfariji. Basi siku zilizidi kwenda, maana alifiwa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza wote tumekaa. Mimi sikuwa najua chochote, nilijua tu bado ana ile ile mipango, labda anaweka mambo yake sawa, tuende nyumbani. Tuliendelea kukaa. Sasa sijui wakati ameenda kwao kwenye msiba, sijui labda alipewa mwanamke. Yaani ni kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma pazia, mimi sikuvijua. Kwa kuwa yani sikuvielewa na sikuwa na wasiwasi naye kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu muda wote. Muda wote naongea naye muda anaotaka, na yani nachat naye kila muda. Na wala hata nikiwa naye labda yani yuko free kwa kweli. Yani hana wasiwasi, sio kama mwanaume mwingine labda kama ana mwanamke nje labda atajibana bana kuongea au vipi. Hata nikiwa naye yani sijawahi ona simu ya mwanamke yoyote. Na simu zote anazopigiwa anaongea yuko free. Yani kiukweli nilikuwa namuamini sana. Basi siku zikazidi kwenda. Nakumbuka sana ilikuwa ni Februari, kati siku ya Alhamisi au Jumatano hivi.
Na mwaka gani sasa huo?
2023. Basi nililala naye asubuhi, akaamka nikamwandalia kama unavyojua tena mapenzi moto moto, nikamwandalia maji kaoga, nikampa chai kanywa. Akaniambia mimi kuna send off ya rafiki yangu. Nikamwambia basi sawa, nikamwandalia nguo akavaa, lakini nikamwambia kwa nini usiende na mimi? Akaniambia mimi niko na marafiki zangu na marafiki zangu wote wako peke yao, kwamba hawajabeba watu wao. Alafu tena kwenye gari sema tutabanana. Kwa namuamini, sikuwa na wasiwasi naye, sikutaka kumfuatilia, basi nikawa nimemwamini akaenda. Yaani kitu ambacho sikukijua, yaani ndo na kitu ambacho kilinifanya nikawachukia wanaume Na nikatamani yani hata wanaume wasingekuwepo duniani. Kumbe hiyo sherehe anayosema send off hiyo anayoenda, kumbe sio send off ya rafiki yake, ni send off ya huyo mwanamke wake, bila mimi kujua. Ndugu mwandishi, kwa kweli sikuwa naelewa chochote. Na naongea hivi ni kwa sababu ni vitu ambavyo vimenikuta, ni vitu ambavyo vimenipa shida sana. Na labda ningeomba samahani, labda kwa naongea, labda kuna watu wanaume labda mnachukia au labda mnafanya. Yani kwa kweli nilitamani hata ningekuwa na kitu niwaangamize wote kabisa. Yani niliwaona wanaume wote hawafai. Basi nakumbuka hiyo siku nilivyomwandalia kila kitu, akaniambia kwamba anaenda na marafiki zake na akaenda kwenye hiyo send off. Basi akawa ameenda, yani nafunguka hivi vitu kwa, yani kwanza nawahi kuwaelezea mkasa ni kwa sababu ni vitu ambavyo vinaniuma sana. Lakini ni vitu ambavyo vimetokea na vipo baadhi ya wanaume wanavifanya. Basi muda huo mimi sikuwa naelewa chochote, nimekaa najua mtu anajiandaa tena upya, akanitolee mahari anioe. Kumbe mwenzangu we ana mtu ambaye tayari ashampa prosesi zote za kuoa, ashamaliza, yani kilichobaki ni ndoa. Sikuwa naelewa kitu. Ndugu msikilizaji, inaniuma sana. Na haya maumivu mtu ambaye anaweza kuyatambua pekee ni mwanamke. Kwa sababu yani wanaume, yani sijui ni waongeleaje. Yani ni wanaume ni watu wa ajabu. Mwanaume unaweza ukamfanyia kila kitu lakini na bado asiwe na mpango na wewe. Basi nakumbuka hiyo siku yuko zake huko, mimi najua ameenda kwenye sherehe na marafiki zake, nampigia simu tunaongea, tunachati vizuri. Sikuwa naelewa chochote kwa sababu ni mtu ambaye unajua mtu akiwa na mpenzi na anamficha lazima utamjua. Na mtu ambaye anakuweka huru muda wote, unamtafuta, mnachati, mnaongea. Huwezi kufikiria chochote kuhusu yeye. Basi nakumbuka siku hiyo yuko kwenye hiyo send off, ikafika saa 8 usiku akarudi, akanigongea, nikamfungulia. Lakini nguo alizokuwa amevaa wakati anaenda na nguo alizorudi nazo zilinishtusha kidogo, lakini sikutaka kufikiria chochote kwa sababu kuna baadhi ya nguo ambazo zilikuwa ziko kwangu na baadhi ya nguo ziko kwake. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyokuwa namwamini, sikutaka kumtilia mashaka wala kufikiria kitu chochote kile kibaya. Basi alikuja nikamfungulia, tukalala. Kesho yake asubuhi kama kawaida lazima nimwandalie. Basi nikamwandalia, akatoka. Na alivyotoka kuchelewa kurudi, ambaye ndio ilikuwa siku ya Alhamisi. Akaja tukakaa, tukapiga story Ijumaa, tukakaa tena, nikawa namuuliza. Na ananiita mke wangu, yani yuko free muda wote. Na simu yake naweza nikakaa naye, yani hata sijui nikuelezeje. Basi tukawa tunapiga story pale, tunacheka, tunafurahi. Mimi nikijua ni mwanaume ambaye ni wa kwangu, atanioa. Yani nawahi kufunguka hii story kwa sababu ili nahitaji mfahamu ubaya wa hawa viumbe, ndugu wasikilizaji. Basi ikawa hivyo. Tukapiga story, piga story, nikawa namuuliza, unataka nikuzalie watoto wangapi siku ukinioa? Akanitajia, mimi nataka unizalie watoto watatu. Wa kwanza tutamuita mamangu, wa pili sijui tutamuita ndugu zangu. Basi ikawa ni furaha hivyo. Nakumbuka siku ya Jumamosi, siku iliyofuata, asubuhi yake, akaniambia mimi na mgeni kwangu, ni rafiki yangu. Nikamwambia basi haina shida mume wangu, kwa kuwa ni mtu ambaye namuamini, sikuwahi kumfikiria vibaya. Basi aliandaa safari yake akaondoka. Basi sikujua chochote kinachoendelea. Nikamuuliza nikuandalieni chakula, labda mtakuja kula. Akanijibu hapana, hapana, hapana. Tutakula tu huko huko, hata usihangaike mke wangu. Nikamjibu basi sawa. Na kweli akaenda. Alivyoenda, yani kuchati, kuongea kuko pale pale. Sikuwa naelewa chochote kile. Kumbe ndo siku ambaye anaenda kufunga ndoa na huyo mwanamke. Basi mimi nilikaa, nikajua mume wangu yuko na rafiki yake huko, ana mgeni wake labda amekuja kumsalimia. Yaani sikuwa najua chochote kile kinachoendelea. Nakumbuka muda huo huyo mchumba wangu alikaa kimya muda mrefu. Basi kwa kuwa sikuwa na wasiwasi naye, ni mtu ambaye yuko na rafiki yake labda wanaobize wao. Ghafla nakumbuka hiyo siku, yani sitaka nisahau, alinipigia rafiki yangu simu, ambaye huyo rafiki yangu ashakuwa na mahusiano na rafiki yake mchumba wangu. Akanipigia simu, akaniuliza, Hivi wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Hamna chochote unachokijua? Nikamwambia hamna. Akaniuliza na mmeo yuko wapi? Nikamwambia mume wangu yuko kwake na ana rafiki yake amekuja kumsalimia, si unajua tena wanaume mambo ya kikazi nini. Akaguna. Kwa hiyo hujui chochote kile? Nikamwambia sielewi kitu, kwani kuna nini? Nikashtuka, nikamwambia kwani kuna nini? Yaani nikawa ni mtu yule ambaye nikaanza kutetemeka ghafla, nikamuuliza kuna nini? Akaniambia ngoja ngoja nitakwambia. Nikamwambia hapana, nataka uniambie sasa hivi. Kafanyaje? Kapata ajali au wamekabwa na vibaka? Kuna nini? Rafiki yangu alivyoniona na presha kutaka kuniambia, akaniambia nitakwambia, subiri subiri kwanza. Akakata simu, akapiga tena. Akaniambia hivi una habari kwamba mume wako anafunga ndoa na mwanamke mwingine? Yaani nilianza kutetemeka, nikaanza kulia, nikamwambia sio kweli. Mume wangu kwa jinsi anavyonipenda, anavyonithamini, hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini vile vile rafiki yangu ni mtu ambaye hatuna mautani. Yaani ni mtu ambaye hajawahi kunitania, hatujawahi kutaniana kwenye vitu vya ajabu ajabu. Basi, yani kwa kweli niliogopa kwanza, nilitetemeka. Basi mimi nilianza kulia, nikaanza kulia, nikaanza kulalamika. Akaniambia subiri. Akakata simu. Baada ya kukata simu, akanitumia hizo picha. Yaani akanitumia picha. Yaani alivyonitumia picha, cha kwanza niliogopa. Yaani sikumjibu chochote wala sikumtafuta wala sikumwambia chochote, nikaanza kulia. Basi ndugu mwandishi, kama unavyoona picha ndio hii hapa, na huyu ndo mchumba wangu, huyu ndio tarajia kwamba ni mtu ambaye anaweza akanioa tukajenga familia, na huyu ndo mwanamke yeye alomuoa kwa siri. Kwa kweli nilikaa kimya ili nipate uhakika kwa macho yangu. Na sikumwambia mwanaume wangu kafunga ndoa na mwanamke mwingine, sikumwambia. Yaani ndugu msikilizaji, nilitetemeka, nilishindwa kulia, nilishindwa kuongea, nikabaki nalia. Yaani ni kitu ambacho sikufikiria kama huyo mwanaume angeweza kunifanyia hivyo. Nikafikiria ni mwanaume ambaye hajawahi onyesha kitu ambacho ni cha tofauti kwangu. Mimi nilijua mwanaume yupo na mgeni, basi nikajikaza. Nikakaa baada ya muda nikampigia simu, nikamwambia nimekumisi, nataka nije nikuone. Akanijibu niko busy na huyu rafiki yake, wako busy na shughuli zao za kikazi. Basi yani ni kitu ambacho kiliniumiza. Nilivyomkatia simu ikabidi niingie ndani. Niliingia ndani nikiwa nalia, yani mwili wote uliisha nguvu. Ikabidi nijitazame kwenye kioo. Kwani na kasoro gani? Au mume wangu nimemkosea nini mpaka akaamua kwenda kuoa mwanamke mwingine? Nikakaa nikalia. Basi ila nikamtumia meseji. Nikamwambia kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Kwani nimekukosea kipi? Ungesema tungekaa chini tukaongea, umeamua kuniumiza na kunitia aibu. Ahadi zote ulizoniahidi ziko wapi? Nilivyomaliza kuandika meseji nikamtumia. Baada ya lisaa kama limoja akapiga simu akasema, nani kakuambia upuuzi huo? Nimefunga ndoa na nani? Na siwezi kufanya hivyo. Na wewe ndo mke wangu, ndo mwanamke niliokuchagua, na siwezi kufanya upuuzi kama huo. Na ni nani amekuambia maneno ya uongo hayo? Au unataka kutuharibia mimi mahusiano yangu nawe? Nikamwambia sawa, ila Mungu atanilipa tu. Tambua moyo wangu unaumia sana. Basi akajibu, kesho nitakuja tuyaongee. Ikanibidi nimtumie picha. Hakujibu chochote. Basi nikabaki najililia tu, huku najilaumu, nina kasoro gani kubwa, huenda kwa nini kaniacha? Nimemlilia toka jana mpaka leo, bora machozi haya ningemlilia akiwa kwenye jeneza. Kaniumiza sana. Angeniambia ukweli angalau basi hata kungekuwa na ugomvi labda, yani labda kuna kitu labda nimekifanya hajapendezewa nacho, au labda angeniambia tu bwana, mimi nimepata mwanamke mwingine, wewe hunifai labda. Lakini alinifanya mjinga. Ndugu msikilizaji, nilijilaumu sana. Yaani kwa kweli nilijilaumu, nililia sana, ila nilijipa moyo. Sitokufa kwa kulia, acha nilie hata mwezi, ila nikishanyamaza, pita popote ulipo, takufunza adabu. Siwezi sema takusamea, hapana, ila takuonyesha. Basi ndugu msikilizaji, nililia sana. Usiku sikupata usingizi. Niliwaza, nililia, nilijilaumu. Nilijilaumu sana. Yaani ikafika wakati nikakumbuka na maneno ya wazazi, huko ni mjini mwanangu, kuwa makini. Basi asubuhi yake nikamtafuta dadangu, nikamwambia dada, nakuomba uje nyumbani. Dadangu yani ni kitu ambacho hakuwahi yani ile yale mazoea ya kuja kuja nyumbani hakuwa nayo. Akaniuliza, ai mdogo wangu kuna nini? Nikamwambia wewe njoo. Na kweli dada alikuja. Alivyokuja akanikuta yani Macho ni mekundu, nimevimba. Yaani ile kulia tu siku nzima. Nilikuwa nimevimba macho, macho yamebadilika rangi. Mdogo wangu, kuna nini? Umepigwa? Nikamwambia hapana dada. Ni nini kimekupata, mbona uko hivi? Sikuwa na budi, ikabidi nimuelezee kwa sababu yule ndo faraja yangu, ndo mtu wangu wa karibu, ni mtu alionipokea, ni mtu aliokuwa ananishauri kwa kila kitu. Basi nikamuelezea kila kitu. Akaniambia pole mdogo wangu. Lakini hata mimi mwenyewe nilianza kuhisi iko kitu. Haiwezekani mtu akupende ghafla hivyo. Maana ni upendo ambao alikuwa anakupenda. Yaani alikupenda mpaka mwenyewe nikashangaa. Maana si upendo wa kawaida. Basi mimi nikawa nalia, nikamwambia dada, sikuamini kama kweli angeweza kunifanyia hivyo. Dada ni mwanaume ambaye nampenda na ndo mwanaume aliyokuja kuniumiza. Dadangu akaniambia, una uhakika ama ni umesikiliza tu maneno ya watu? Nikamwambia dada, na uhakika. Basi nilishika simu yangu huku nikiwa natetemeka nalia. Nikamuonesha zile picha. Dadangu akaniambia pole sana mdogo wangu. Hapa ndo mjini na wanaume wa mjini ndo jinsi walivyo. Ila usijali. Acha tu pumzika. Fanya kusahau. Yaani fanya kama jaribu kusahau, angalau hata uache kulia. Nikamwambia dada, siwezi, inaniuma. Sikuwahi kuamini kama mwanaume ambaye ananipenda, ameniheshimu, amenionyesha upendo wa dhati, angeweza kufanya hivi. Nikamwambia dadangu inaniuma sana. Inaniuma. Dadangu alinitia moyo na kunisihi sana, mdogo wangu, kila baada ya tukio kuna maisha yanaendelea. Huwezi jua Mungu amekuepusha na kitu gani. Kaa jifikirie. We ni bado binti, tena binti mzuri. Huwezi jua Mungu amekuepusha na nini, labda anakuletea kitu gani. Basi dadangu alinifariji. Na kweli kwa muda huo nilipata amani ya muda mfupi. Akaondoka. Lakini kila baada nikitazama zile picha, yaani najikuta ni mtu ambaye naumia sana. Nikikaa nikimfikiria baadhi ya vitu tuko tunafanya kipindi tuko wote, mpaka nikija kufikiria na hilo tukio lililotokea, kwa kweli liliniumiza sana. Nikakaa nikafikiria ile siku anaenda kwenye send off, anadanganya, anaenda kwenye sherehe ya rafiki yake. Ile siku nimelala naye, nimeamka naye, namwandalia chai, maji, anaoga, kumbe anaenda kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Ni kweli ni kitu ambacho kiliniuma. Hasa nikifikiria kiliniuma sana. Ndugu msikilizaji, kama unavyojua nafsi ya shetani inavyokuwa, nikasema hapana. Nilitoka hapo, nikaenda mpaka dukani, nikanunua vifaa ambavyo najua kabisa hivi nikivitumia kwa njia fulani, basi vitanipotezea uhai. Nilienda nikachukua, nikarudi, nikajifungia mlango. Kwanza nilikaa nikalia, nikalia. Yaani nikawa na nafsi mbili, jiue nyingine nikikumbuka maneno ya dadangu, nakuwa kama yani najifariji fulani afu nahuzunika. Basi nilichukua uamuzi kabisa wa kujiua. Lakini kila niliposubutu kufanya kile kitu, yani kuna nafsi fulani hivi ya kiroho kama kimungu hivi, picha ya mamangu naiona. Mwanangu usijiue, mwanangu usijiue, haya ni maisha tu na wanaume ndivyo walivyo. Hapo ndo unajipa ujasiri wa kuishi, unajipa ujasiri wa kujiamini, kila kitakalo kuja mbele yako unajua jinsi ya kulikabili. Basi ile roho ya kimungu ilinijia sana. Nikajikuta yani nimeahirisha hata kufanya lile tukio. Yani inafika wakati nakuja nasimulia ni kitu ambacho kinaniuma sana. Kwa kweli kwa ile nafsi ya utu ilinijia, vile vitu kwa kweli nilivyoenda nikavitupa. Dadangu alinipigia simu, mdogo wangu najua uko mpweke sana, naomba uje nyumbani. Na kweli nilienda, nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yani ile hali sasa ikaanza kunijia, maana ilifika wakati hata chakula sili, ni kulia tu. Basi ikanibidi nizoee. Basi katika kuzoea ile nikajikuta nakuwa na furaha japokuwa hata masaa mawili naanza kuhuzunika tena. Yani ni mtu yule furaha inakuja na kupotea.
Basi shemeji yangu akawa ananitania, shemu umeingizwa mjini, ila usijali mimi nitakuoa. Yani akawa ananitania ule utani, nikajikuta nafurahi na yani ikafika wakati nikaanza kusahau. Ndugu msikilizaji, yani hata yule mwanaume hakuwahi kunitafuta, sikuwahi kumtafuta. Na namba yake niliblock pia nikaifuta kabisa. Na aliacha nguo, alitelekeza begi zima. Na mimi zile nguo niliona sio vizuri kuzichoma au kuzitupa, sijui kufanyaje, hapana. Nilichoamua hizo nguo zipo humu ndani. Na hizo nguo kitu ambacho nimekiamua ni kwenda kugaia. Yaani ni heri nikawagaia hata watu ambao hawajiwezi huko vijijini, lakini sio kuzichoma. Basi siku zilivyozidi kwenda, nilijikuta nakuwa mtu mwenye furaha na mtu ambaye naanza kusahau. Basi wazazi wangu walikuwa, yani na wenyewe walikuwa karibu sana na mimi, wakinipa moyo, mwanangu usijali, hamna kila kitu kinachoshindikana katika hii dunia. Hapo uliteleza, lakini siku nyingine ukipata sehemu nyingine huwezi kuteleza. Na kweli nilijikuta mtu mwenye furaha na upendo. Na hicho ndo kitu ambacho nawaeleza wasikilizaji na watazamaji wa Mkoi TV, ni vitu ambavyo vipo na wanawake wengi sana vinawapata. Ilifika wakati nikawa nazoea, basi maisha mengine yakaendelea. Na ni vitu ambavyo vipo katika jamii. Labda tu mtu hajapata nafasi ya kuja kuelezea, hajapata nafasi ya kutoa historia yake ya maisha, lakini hivyo vitu vipo. Na mimi kufunguka kuwa muwazi ni kwa ajili ya watu ambao wanatufuata, wadogo zetu, na wale wanaokuja mijini wanaelewa kabisa kwamba kuna upendo wa kuigiza na upendo wa kweli. Basi ndugu msikilizaji, na washauri na wadogo zangu wale wanaotoka vijijini, hasa hasa wanaotoka vijijini kuja mijini, kuna matapeli, kuna upendo wa kweli na upendo wa uongo. Hasa hasa wanaume wa mijini ni matapeli sana. Anaweza akakuigizia na kupenda akakupotezea muda wako. Na kuna wengine kabisa wanazalishwa, wanatelekezwa. Ndugu msikilizaji, ni kitu ambacho nilishazungumzia mwanzo na niliwahi kukizungumzia. Kwa sababu gani? Kuna wengine labda walijiuliza ni kwa nini anatamka maneno makali kuhusu wanaume. Wanaume wa kweli ni wachache sana, na huwezi mjua mwanaume wa kweli na mwanaume wa uongo. Niliongea hivyo, nilitamani ningekuwa na uwezo, basi wanaume wote mimi ningewaangamiza, wangebaki wanawake tu, kwa sababu ni watu wanaorudisha watu nyuma, ni watu wanaopenda kutelekeza watu na familia. Ndugu msikilizaji, toka mkasa huu nimekuwa ni mtu ninayeogopa sana mahusiano. Ni mtu ambaye sitamani, yani sitamani kuwa na mahusiano, sitamani kuwa na mchumba. Inafika wakati mpaka na kufuru Mungu, sitamani kabisa hata kuolewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenitokea, ni vitu ambavyo vinaaibisha. Na hicho kitu ndo kilichonifanya kila mwanaume ninayomuona barabarani nahisi ndo wale wale wenye tabia kama za yule mwanaume alionisaliti na kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo wadogo zangu, wakubwa zangu, mkasa ulionitokea ndo huo, ila napenda kuwashauri wanawake wenzangu, tuweni makini. Na kuja kuelezea hapa EFM Radio inasikika mikoa mingi sana, ndani ya mkoa, nje ya mikoa, yani inasikika na watu wengi sana. Na najua mtaisikia, pia mtajifunza kutokana na mimi. Na mimi kuja kusema hapa sitaki kilichonitokea mimi kiwatokee na wanawake wenzangu. Asanteni sana kwa kusikiliza story yangu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.